Alafu msiba mnafanya kama sherehe yani. Haya, saa ngapi turudi?
Jamani,
Jamani, subiri.
Wajipangie wenyewe kwa sababu wenyewe ndio mteja wanao.
Ndio maana yake.
Umeona, lakini kwamba sisi by saa 10 sisi kwamba tumeshafika hapa.
Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Usipokee simu kata, hili jibu limetoka kwako. Jambo la kwanza. Hawa wamekaa pale kibarazani.
Mambo ya nje.
Mwenyekiti hata sio ndugu, angalia kwenye karatasi. Angalia kwenye ndugu wewe. Hawa wamekaa wanaongea. Sikiliza mwenyekiti.
Hebu subiri. Hebu subiri bwana, nataka na mimi nitamkaa.
Hawa wamekaa. Wanasemaje? Wakishamaliza kuzika watafanya kitu kibaya huko.
Hilo swala lingine sasa.
Ah, na lifikisha kwenu. Nitamtokea yule anakaa hapa ndani. Tayari nimemaliza. Hawa saa ngapi walivyoongea ndio wameongea hivyo.
Sasa haya, nisikilize baba. Wewe nisikilize.
Hiyo nasikia hata nikwambie Na hebu
Kisha mwenyekiti.
Sisi tunasema hivi.
Hebu subiri. Nafikiri na kule nyuma. Swala atakiwa azungumze yeye mhusika. Sio wewe msemaji.
Mimi nimesikia. Huyu alikuwa ndani.
Kila mtu kafika tofauti.
Haya, okay. Kwa hiyo saa ngapi waje nini? Haya, tuambie saa ngapi?
Mbona uongei bana?
Hebu nisikilizeni basi, tufanye kitu kimoja. Subirini, tukutane hapa saa 11 jioni. Tukutane. Katika sakata hili la kugombania maiti, pande moja ya familia wamekubaliana katika ofisi hii ya serikali ya mtaa kwamba vitu alivyoacha marehemu ambavyo vimeorozeshwa viuzwe ili mtoto wa marehemu apewe hiyo pesa anayedai 300,000 aliyomtibia mama yake. Baada ya kupewa hizo 300,000, yeye atakubali msiba ule uende ukazikwe Iringa kwa babu yake mzaa mama yake. Kwa hiyo hilo hapa ndio tulokubaliana. Kwa hiyo wamempigia simu mteja wa kununua hivyo vitu. Kwa hiyo huyo mteja anakuja baada muda si mfupi kwa kushirikiana na serikali ya mtaa na mteja wao atakayekuja nao pamoja na mtoto wa marehemu ambapo hivyo vitu viko kwake. Tutakwenda, mteja ataangalia hivyo vitu, akiona vina thamani ya pesa watakayekubaliana atanunua. Akishapata hiyo pesa atalipwa yule mtoto wa marehemu hiyo 300,000. Maiti itachukuliwa na baba wa marehemu, itasafirishwa Iringa kwa ajili ya mazishi.
Mtaa gani unaitwa?
Sasa endapo hiyo pesa haijapatikana mpaka sasa hivi kuna kizungumkuti kwamba nini kifanyike, kwa sababu pande ya baba wa marehemu pamoja na wadada wa marehemu na wakaka wa marehemu wanataka msiba ule ukazikwe kijijini kwao Iringa, lakini mtoto wa marehemu anadai mama yake amekaa naye kwa kipindi kirefu na amemuuguza, msiba ule ameachiwa usia na mama yake wa maneno kwamba amzike hapa. Sasa hapo kuna ukutani mkubwa kwamba yeye wamefika sehemu ameridhia, kama atakubali kuwaachia mama zake wadogo pamoja na wajomba zake na babu yake wachukue mwili wa marehemu waende nao Iringa, basi apewe 300,000. Lakini 300,000 ikikosekana, ina maana huu mzozo bado utaendelea.
Enoki Mahenge.
Unazungumzaje sakata lako wewe na mjukuu wako?
Mimi katika mjukuu wangu huyu, mjukuu wangu huyu, kwa kweli mimi katika nafasi yangu hayuko katika upande wangu. Amejiweka yuko pembeni. Na mimi akujiweka yuko pembeni, na mimi sikuwezi kumchukulia nimsogeze. Nimwache akae.
Okay. Kwa hiyo mmeafikiana kwenda kuzika Iringa, ila mnapaswa mlipe 300,000.
Nataka tumlipe 300,000.
Basi.
Sisi tumekubaliana kwa ameuza mwili wa mama yake, tutalipa hela tumlipe. Kwa sababu ametuuzia mwili wa mama yake.
Asante.